Kichwa cha habari kinasema maono mabaya ya familia ni sawa na muamala usiothibitishwa. Maono mabaya ya familia ni sawa na muamala usiothibitishwa. Mfano wa miamala isiyothibitishwa. Hii miamala inasubiriwa kuthibitishwa. Tumeona juzi juzi hapa kuna miamala imefungwa kwa sababu ilikuwa haijathibitishwa. Tulisikia kwamba ni wengi walihujumu sana kwenye miamala, na wengine katika miamala yao wakawa wamechukua majina ya watu wakatumia. Kwa hiyo walisema kwamba ikigundulika unatumia muamala wa mtu kwa sababu zisizokuwa za usababu, unafanya nini? Unachukuliwa hatua. Huu ni mfumo katika teknolojia, hasa ile inayohusikana na utumiaji wa fedha. Huwezi ukatumia fedha kwenye muamala alafu ukaenda ukachukua kwa mtu ambaye hana password. Ninapozungumzia hivi nazungumzia habari za familia, lakini natolea mfano wa miamala. Sisi ni familia moja ambayo Mungu ametuchagua. Ndio maana umepita makanisa mengi, umepita wachungaji wengi, umepita watu mbalimbali ambao pengine walikuwa na waamini na watu walikuaminisha, lakini ukasema hapana, ninakwenda nyumbani kwangu, ninakwenda mahali pangu, kuna familia yangu inanisubiri, kuna familia yangu ambayo natakiwa nijiunge leo, niwe nao pamoja, iwe shida iwe raha, au hiyo familia itakwenda kutambua kama mimi napita kwenye nyakati gani. Ndio maana unaweza ukaja hapa ukaambiwa unabii kwa jambo lako, kwa sababu wewe ni familia. Sasa wengi wanaambiwa nabii halafu anaondoka anasema nilichokwenda kufuata nilifuata unabii, unabii wako nimepata, huyo naondoka. Wewe sio familia, na ule muamala huwezi ukaenda ukachukua fedha sehemu hata kama wamekutumia watu. Sitaeleweka, naeleweka? Katika kupokea pesa kuna kanuni fulani, hasa pale mteja anapofanya ombi la kutuma pesa lazima ziwepo kanuni. Huwa naangalia kwenye TV, kuna kijana mmoja anataka aweke pesa kwenye muamala wa Voda. Sasa sijui amekosea nini, wakamwambia uweze ukaweka kwa sababu umekosea kitu fulani. Anarudi tena anajiuliza, anaenda tena kwenda kuweka. Sijui watu tunaona kwenye TV. Kwa hiyo ndivyo ilivyo maisha rohoni. Sisi ni familia moja, kuambatana. Uwezi ukaenda kuchukua kwenye muamala, yaani umeweka hela NMB unakwenda kuchukua CRDB, unasema mbona ni pesa, mbona yote ni miamala tu, mimi nachukua popote pale, popote pale nitakwenda kuchukua. Haiwezekani. Ni lazima pale ulipokwenda ile benki uliyokwenda kukata uende pale pale ukachukue, hata kama iko sehemu nyingine, lakini ni tawi lile lile. Huwezi ukabadilisha tawi. Ndivyo Wakristo wa leo tunavyofanya. Tumekwenda kukata kadi, unakwenda kujiunga na nini? Na benki. Umetoka CRDB, pesa unataka uende ukachukue NMB au ukachukue kwenye Tigo Pesa. Ndio maana miamala ikatofautishwa, kila mtu kwa kadi ya uwezo wake. Yamkini wewe uwezo wako ni 10,000. Nataka nikwambie ukienda kuweka benki 10,000 wanakuambia ile kadi 20,000. Wewe umeweka 10,000. Kuna miamala mingine lazima uweke 50,000. Kuna miamala mingine lazima uweke milioni ngapi ndio upate uweke pesa zako, ndio pesa zako zikae. Sasa huyu mtu mwingine anatamani aende kwenye miamala yenye pesa nyingi wakati pesa yake ndogo, au anataka aweke kwenye pesa ndogo wakati ana pesa nyingi. Na ndio maana utakuta kwamba ukiweka kwa mfano kwenye Tigo Pesa kuna kiwango cha mwisho cha kuweka. Zaidi hapo hawakubali, lazima uite ulizwe, mbona umeweka hizi pesa wakati hiki kiwango chetu tumesema mwisho ni milioni 3 au milioni 5, wewe mbona umezidisha? Hawasemi? Hawasemi? Ndicho tunachokifanya watu wa leo. Unaona mapepo, watu bado wameenda kutembea huko kwenye miamala mingine. Ikifika muda fulani, ngoja niende muda huu, nabii atakuwa ameshafika, askofu atakuwa ameshafika, atakwenda kunitolea unabii. Wewe sio mwanafamilia. Mwanafamilia ndio kama wewe. Umewahi asubuhi na mapema, umepita majumba mangapi, umepita majengo mangapi, umeona watumishi wa Mungu wangapi, lakini ukasema hapana, ngoja niende pale pana kitu changu. Leo nakwenda kupokea leo. Leo nakwenda kupokea leo. Leo nakwenda kupokea leo. Leo nakwenda kupokea leo. Unaelewa uelewi, unakwenda kupokea. Unajua hujui, unakwenda kupokea. Jipigie makofi kwa sababu leo ni siku ya tofauti. Unakwenda kupokea kitu ambacho kimekuumiza muda mrefu. Unakwenda kupokea jambo Anakwenda kukutetea, anakwenda kukutetea katika shida zako zote, katika mapito yako yote. Bwana hatakuacha, anakwenda kukutetea. Mengine ni siri hujamwambia mwanadamu, lakini Bwana leo anakwenda kutetea, anakwenda kutetea. Maumivu yako ni makali mno, hakuna mtu akumponya. Bwana anakwenda kutetea. Hakuna dawa ziponyazo. Bwana anakwenda kukutetea leo, anakwenda kukutetea leo, anakwenda kukutetea. Hata unapopita kwenye mambo magumu, Bwana anakwenda kukutetea. Bwana anakwenda kuwa mlinzi wako. Bwana anakwenda kuwa ngome yako. Bwana anakwenda kukutetea katika ugumu wako. Limekukatisha tamaa, nataka nikwambie lisikukatishe tamaa. Mti wenye matunda unapigwa mawe, mti wenye matunda unapigwa mawe. Mwambie nimeingia familia hii, mwambie nimeingia familia hii, hakuna lisilowezekana ndani ya familia hii. Jamani, Mungu wa mahali hapa aliwahi kushindwa? Aliwahi kushindwa? Bwana anakwenda kukutetea juu ya afya yako, anakwenda kutetea juu ya nyumba yako, anakwenda kutetea juu ya kazi yako, anakwenda kutetea juu ya kesi yako, anakwenda kutetea juu ya biashara yako, anakwenda kukutetea leo, anakwenda kukutetea leo. Piga makofi, sema yeye ni fundi. Mungu wa mahali hapa ni fundi. Mungu wa mahali hapa ni fundi. Ni fundi Mungu wa mahali hapa. Piga makofi uliyekaa kama kiwete, nyanyuka wewe. Mungu ni fundi. Najua labda uyakini umekaa chini kwa sababu ya shida yako, lakini nataka nikwambie shida yako umeiachia pale mlangoni. Hapa ni fundi, hapa ni fundi, hapa ni fundi, hapa ni fundi, hapa ni fundi. Yamkini ulikuwa huna ndugu, nataka nikwambie wapo mahali hapa. Yamkini ulijikatia tamaa juu ya maisha yako. Leo maisha yako yanakwenda kufunguliwa. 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 Leo maisha yako yanakwenda kuwekwa huru. Haleluya. Leo ni siku ya tofauti kwako. Jiulize, usijijaji kwamba kwa nini nimekuja, kwa nini nimewahi. Umewahi, lipo kusudi la Mungu ndani yako.